Naam, hii ni Supa TV na baada ya mchezo kutamatika tuko na baadhi ya mashabiki wa timu ya Young Africans kuchukua maoni yao na tathmini zao kuhusiana na mchezo wa leo. Habari yako?
Njema kabisa.
Tujalie jina lako.
Jina langu ni Dennis Evaristi. Ndio.
Baada ya mchezo wa Yanga dhidi ya Coastal Union kutamatika, ni yapi maoni yako kuhusu mchezo huu wa leo?
Ulikuwa ni mchezo mzuri, mchezo mgumu kwa pande zote mbili, ambapo tumeona kila timu ilikuwa inahitaji matokeo kwa sababu kulinganisha na mechi zilizotangulia timu zote zilipata matokeo. Na kulingana na ugumu wa timu zote mbili, kweli zimecheza mchezo mzuri, lakini tuliona rafu za hapa na pale ambapo tumeona hata mchezaji wa Yanga Jezi Moloko ameweza kupata injury na kushindwa kuendelea na mchezo kipindi kile cha kwanza. Lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu, mechi ilikuwa moja nzuri, mashabiki wamepata mechi nzuri kabisa, mechi dume tunaweza tukasema.
Na kutokana na injury aliyopata Jezi Moloko, umeona kuna athari zozote ambazo zimetokea katika mchezo wa leo?
Ndio, kwa upande wa mwalimu ilikuwa ni sabu ya kulazimisha. Ilikuwa sio sabu ambayo ilikuwa ni ya kiufundi. Kwa hiyo mwalimu kama alikuwa hajajiandaa kumtoa Moloko nafasi ile kwa kipindi kile, kwa kweli inaweza kuwa imemharibia kwa namna moja au nyingine. Ndio baadaye akamuingiza Mbundo ambazo alienda kutimiza ambacho kile mwalimu aliweza kumwelekeza. Lakini kwa mwalimu ilikuwa ni ngumu kidogo kwake sababu haikumfurahisha na ilikuwa sio rafu nzuri ukilinganisha na rafu nyingine pia zilizoweza kutokeza katika mchezo kadri ambavyo ulikuwa unaendelea.
Na pia tumeona Fiston Mayele akianzishwa kipindi cha pili, na kawaida tumezoea kuona akiwa anaanza katika kipindi cha kwanza. Ni upi mtazamo wako katika hili?
Hii ilikuwa ni game plan. Game plan kwa sababu mabeki wengi wa ligi kuu na timu nyingi za ligi kuu zinajua Mayele na staili yake ya uchezaji. Na kwa hiyo na kulingana na nature ya uwanja, kocha alikuja na plan ya kwanza na Makambo kwa sababu ni mrefu na angeweza kupigiwa mipira mingi mirefu. Ilikuwa ni plan nzuri kwa kocha na imeweza kumlipa. Tumeona Bernard Morrison aliweza kufunga goli zuri wakati akiwa hajakabwa na mabeki sababu wengi walikuwa wanamwangalia Makambo na urefu wake. Lakini kwa Mayele ulivyoona alivyoingia, ameweza kusoma mchezo vizuri akiwa nje, ameingia tu ndani ya dakika chache tangu ameingia aliweza kulipa klabu yake matokeo mazuri ya goli la pili.
Na tumekuwa tukishuhudia mashabiki wengi wakiwa wanasema kwa nini Jezi Moloko ameachwa na Chico Ushindi kuondoka kutokana na mechi za msimu uliopita kuonekana mechi za mwisho ambazo Chico Ushindi alikuwa akicheza vizuri na Jezi Moloko kuonekana mchezo wake sio mzuri. Wewe unalizungumzaje leo kutokana na mchezo wa leo kwamba ametoa assist katika goli la kwanza?
Jezi Moloko ni mchezaji mzuri. Mchezaji mzuri na ukiangalia ameanza na Yanga tangu mwanzo, tangu pre-season ya msimu uliopita. Tofauti na mwenzake Chico Ushindi ambaye aliingia katikati ya msimu ambao alikuwa ndo anaingia mzunguko wa pili Januari ile. Lakini kwa hiyo kwa kuingia na kukecha hapo haraka na kwenye timu ilikuwa ni ngumu kidogo, na ukiangalia alikuja akiwa na injury. Kwa hiyo ilikuwa ni anahitaji muda kidogo aweze kuzoea mazingira na kuingia na katika chemistry ya timu kabla ya mwalimu alivyokuwa anapendelea. Kwa hiyo kwa Moloko alikuwa na nafasi kubwa kwa kumshawishi mwalimu tangu pre-season, na alikuja hakuwa na injury, aliingia kwenye kikosi mapema. Kwa hiyo kwa mwalimu kuendelea kustiki na Moloko ilikuwa ni plani nzuri na ni jambo zuri kwa sababu tayari ashazoea timu na ameshamzoea kocha na ilikuwa nzuri sana kwao. Kwa hiyo mimi nampa heko mwalimu kubaki na Moloko, na Chico Ushindi pia ana nafasi pia kufufua fomu yake hata katika klabu nyingine.
Asante sana.
Nashukuru sana kaka.